Wapendwa wasikilizaji na watazamaji, ni wakati mwingine ambao unatujia siku ya leo ambayo Bwana ametupatia fursa hii kuitumia kwa ajili ya kazi yake. Nipende kukualika ndugu msikilizaji na mtazamaji kwa kipindi chetu pendwa, kipindi cha Timazi ya Amana. Kipindi cha Timazi ya Amana kinatujia leo kwa namna ya pekee. Hivyo kabla tujaendelea, nipende kukualika kwa ajili ya ombi. Na tuombe. Baba mwema na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya uzima. Asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji ambaye anafuatilia kipindi hiki makini. Bwana, ukatusaidie, ukazungumuze pamoja nasi yale ambayo unaona ya kwamba ni vema yaweze kuwa msaada kwa maisha yetu, yaweze kuwa msaada kwa umilele, katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amen. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, leo Timazi ya Amana inatujia na jambo la pekee, na jambo hili ni la muhimu sana, na jambo hili ni nyeti sana katika maisha yetu. Wewe kama mshiriki, kama muumini ambao unafuatilia kipindi cha Timazi ya Amana, leo tunaangalia habari ya kamilisha ibada yako, sehemu ya kwanza. Kamilisha ibada yako, sehemu ya kwanza. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, lazima uelewe ya kwamba katika maisha yetu siyo kila ibada ambayo tunakwenda kuabudu katika kanisa ni ibada iliyokamilika machoni pa Bwana. La asha. Kwa mtazamo wa kibinadamu, wakati mwingine tunaweza tukaona ya kwamba ni mazoea kwenda kanisani na tukaona ya kwamba ibada imependeza, ibada imevutia, ibada ina ubunifu, ibada ni ya pekee, ibada inaonyesha kichwa machoni pa Bwana. Lakini upande wa pili, Bwana angaliavyo ni tofauti. Bwana anaona huduma tunazozifanya za ibada hazijakamilika. Ibada ambayo haina matoleo kwa ukamilifu wake machoni pa Bwana bado ina kasoro kwa Bwana. Kwa hiyo kila ibada lazima ipimwe katika timazi ya amana. Je, imekamilika katika matoleo kwa kadri Bwana alivyokubariki katika kazi zako, ukapokea mshahara? Je, ulirudisha kwa ukamilifu na ukaenda kanisani kwa kupeleka zaka na sadaka kwa ukamilifu ili ibada yako ikamilike? Je, ulipofanya biashara yako Bwana akakubariki katika mapato ya biashara yako? Je, unapokwenda kwenye ibada mapato uliyoyapata unayarudishia zaka na sadaka kwa ukamilifu ili ibada yako iwe kamili, imekamilika? Unapobarikiwa katika mashamba yako na katika bustani zako, je, yale unayoyapata kwa Bwana, je, unayapeleka kama yalivyo katika urudishaji wa zaka na sadaka ili ibada yako ikubalike na iwe kamili machoni pa Bwana? Unapobarikiwa katika mifugo yako, una mifugo pale nyumbani kwako, mifugo ya kuku, mifugo ya kondoo, mifugo ya mbuzi, mifugo ya ng'ombe, bata mzinga na kadhalika. Je, hii mifugo inarudishiwa zaka na sadaka machoni pa Bwana kwa ukamilifu wake, ili unapokwenda kwenye ibada ionekane ya kwamba hakika ibada yako imekamilika? Na ndiyo maana swali linauliza, ibada yako kamili, je, imekamilika au haijakamilika? Kamilisha ibada yako. Swali ni kwamba, je, ulishawahi kujiuliza kwamba kila unapokwenda kwenye ibada, ibada yako imekamilika au haijakamilika? Hivi ulishawahi kujifanyia tathmini kwamba mapato yako yote unayoyapata, je, yanarudishwa kwa ukamilifu au hayarudishwi kwa ukamilifu? Bwana anahitaji anisaidie, anahitaji akusaidie na wewe pia ujue ya kwamba hakika kila pato ambalo unalopokea na ukaenda kwenye ibada na ukurudisha kwa ukamilifu, siku moja utaulizwa swali, utajibu habari ya kile alichopewa. Je, kilikwenda wapi? Kila jambo litaletwa hukumuni. Bwana adanganyiki, anajua ibada iliyokamilika machoni pake na anajua ibada ambayo haijakamilika machoni pake.
Haijalishi ya kwamba wewe ni msomi, haijalishi ya kwamba wewe ni tajiri, haijalishi ya kwamba wewe ni waziri, wewe ni rais, wewe ni mbunge, wewe ni mkuu wa mkoa, utawajibika, utatoa hesabu kile ulichobarikiwa na Bwana na ukaenda kwenye ibada na ukafanya tofauti au kurudisha kwa ukamilifu, utaulizwa na utajibu kwa nini ulikwenda tofauti. Kwa hiyo timazi ya amana leo inanitaka, inakutaka ukamilishe ibada yako. Kamilisha ibada yako ya matoleo. Kamilisha ibada yako ya urudishaji wa zaka na sadaka kwa ukamilifu. Kamilisha ibada yako kwa ajili ya wokovu wa kuokoa wengine. Ibada inayokamilika machoni pa Bwana ya matoleo inaokoa watu wengine, inaokoa mataifa mengine, inaokoa watu wanaoishi pande nne za dunia. Ibada ambayo imekamilika ya watu wanaokwenda kwa matoleo kwa Mungu wao yanawaandaa watu wengi kwa milele ujao. Ibada ambayo haijakamilika machoni pa Bwana haiwezi kuokoa watu wengine, kwa sababu ni ibada nusunusu. Matoleo nusunusu yanayoletwa hayajakamilika, hayana nafasi ya kwenda pande nne za dunia kwa ajili ya wokovu wa watu wengine. Kwa hiyo unaweza ukajikuta na nikajikuta ya kwamba ningefanya kazi kubwa kuokoa wengine kwa ajili ya ibada iliyokamilika ya matoleo, lakini kwa sababu au kuchukulia kwa umakini ukafanya uzembe, kutojali kwako, roho nyingi zitafia dhambini. Na kama kuna jambo ambalo unatakiwa kulifanya la muhimu na la msingi ni kukamilisha ibada yako ya matoleo. Kukamilisha ibada yako ya matoleo. Na siku moja nahitaji nikwambie ya kwamba Bwana akituruhusu katika hukumu ya mambo mema na mabaya, wengine tutasikitika, ningelijua ulishachelewa. Na ndio maana nampenda Mfalme Sulemani, anaandika katika kitabu chake anasema ya kwamba lolote utakalo kulifanya lifanye kwa nguvu zako zote. Hakuna kazi wala ijala uendako kule kuzimu, hakuna muda unaopewa na Bwana. Fanya kazi, unapozalisha nenda kwenye ibada, kamtolee Bwana Mungu wako matoleo katika ukamilifu wake, ili wengi waweze kuokolewa kwa kupitia ibada iliyokamilika madhabahuni pa Bwana. Na hapa tunaona ya kwamba kamilisha ibada yako. Tunaona habari ya mtu mmoja anaitwa Hezekia. Hezekia ni mtu ambaye Bwana alimtumia kwa namna ya pekee katika swala hili la kukamilisha ibada yako. Na tunaona katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa pili, sura ile ya 29 na mstari ule wa 32, utaona mambo mengi hapo ambayo Bwana alimtumia Hezekia. Na Mambo ya Nyakati sura hii ya pili mstari ule, sura ile ya 29 mstari wa 3, yako mambo makubwa tunayojifunza hapa kwa ajili ya ibada na matoleo. Hezekia tunaona katika maisha yake yalikuwa ni maisha ya pekee. Huyu Hezekia yeye katika mwaka wake wa kwanza kutawala kwake katika mwaka huu wa kwanza, katika mwezi wa kwanza aliifungua milango ya nyumba ya Bwana. Hii ni habari njema kiasi gani? Hezekia anaifungua milango ya nyumba ya Bwana. Hivi ulishawahi kuona kiongozi anapoingia katika uongozi katika mwaka wake wa kwanza anaanza na Mungu? Je, wewe kiongozi unayenisikiliza, haijalishi ya kwamba ni kiongozi wa serikali, haijalishi ya kwamba ni kiongozi wa dini, haijalishi ya kwamba ni kiongozi wa namna gani, je, ulipopewa uongozi wako ulianza na nani? Hebu angalia Hezekia anaanza na Bwana, anaanza na ibada, anakamilisha ibada yake kwa Mungu wake, anaifungua milango ya nyumba ya Bwana. Urudishaji wa zaka na sadaka ni kufungua milango ya nyumba ya Bwana. Urudishaji wa zaka na sadaka kwa ukamilifu ni kufungua nyua za Bwana. Urudishaji wa zaka na sadaka Inaonyesha ya kwamba ni kumfanya Mungu kuwa wa kwanza katika vyote. Hezekia ni fundisho kwangu. Hezekia ni fundisho kwako. Alianza na Bwana kuifungua milango ya nyumba ya Bwana. Ili kazi ya Mungu isonge mbele, lazima tuanze kuifungua milango ya nyumba ya Bwana. Mali ulizonazo, fedha ulizonazo, vitu ulivyonavyo, vifungue milango ya nyumba ya Bwana. Ndicho alichotenda Hezekia katika mwezi wa kwanza, katika mwaka wake wa kwanza wa kutawala. Swali ni hili: je, wewe kiongozi wa serikali, wewe kiongozi wa dini, una miaka mingapi umeanza kutawala bila kuifungua milango ya nyumba ya Bwana? Kazi yako, cheo chako akijaifungua milango ya nyumba ya Bwana. Na ndiyo maana wakati mwingine changamoto zinaweza zikatokea katika uongozi wako, katika utawala wako, mambo yakaenda ndivyo sivyo. Ni kwa sababu haukuanza na Bwana kwa kuifungua milango ya nyumba ya Bwana. Hezekia utawala wake, mwaka wake wa kwanza, katika mwezi wa kwanza akaanza kuifungua milango ya nyumba ya Bwana. Kila mmoja anapofanya tathmini, angelikuwa anaanza na kuifungua milango ya nyumba ya Bwana, hazina ya Bwana ingejaa tele, kazi ya Bwana ingesonga mbele kwa ushindi mkubwa. Kwa hiyo Hezekia akaifungua milango ya nyumba ya Bwana. Hata wewe na mimi bado hatujachelewa. Kila unapopata pato lako la mshahara, kabla ya jambo lolote, ifungue milango ya nyumba ya Bwana kwa urudishaji wa zaka na sadaka kwa ukamilifu. Unapofanikiwa kwenye biashara yako, unapopata mapato, kabla ya jambo lolote, ifungue milango ya nyumba ya Bwana kwa kurudisha zaka na sadaka kwa ukamilifu. Unapobarikiwa katika mashamba yako, katika mifugo yako, anza na Bwana kwa kuifungua milango ya nyumba ya Bwana kwa urudishaji. Unapobarikiwa katika shughuli za mikono yako, anza na Bwana kuifungua milango ya nyumba ya Bwana. Urudishaji wa zaka na sadaka umefungamanishwa na kuifungua milango ya nyumba ya Bwana. Ni mara ngapi umeifungua milango ya nyumba ya Bwana kwa urudishaji wa zaka na sadaka kwa kadri ulivyobarikiwa? Na ni mara ngapi haujaifungua milango ya nyumba ya Bwana katika maisha yako, hazina ya Bwana ikakauka? Tuifungue milango ya nyumba ya Bwana. Ingelikuwa ni ombi lako ukamwambia Bwana ya kwamba ninajua uko nyuma, sikuifungua milango ya nyumba ya Bwana. Bwana nijalie, Bwana niwezeshe, niifungue milango ya nyumba ya Bwana kama alivyofanya Hezekia. Unajua, baada ya kuifungua milango ya nyumba ya Bwana Hezekia kuikamilisha ibada iliyokamilika, akaitengeneza. Hezekia akaitengeneza. Kuna jambo la kutengeneza katika maisha yako. Tengeneza habari ya matoleo yako, hayako vizuri. Tengeneza habari ya kazi yako, haiko vizuri. Tengeneza habari ya biashara yako, haiko vizuri. Tengeneza habari ya mashamba yako, hayako vizuri. Tengeneza habari ya mifugo yako, haiko vizuri. Kwa hiyo Hezekia alipoifungua milango ya nyumba ya Bwana akaitengeneza. Kwa hiyo kuna jambo la kutengeneza, matengenezo. Matoleo yako yanahitaji matengenezo. Urudishaji wako wa zaka na sadaka unahitaji matengenezo. Habari ya ibada na matoleo yako yanahitaji matengenezo. Habari ya familia yako katika matoleo ya zaka na sadaka yanahitaji matengenezo. Habari ya matoleo ya zaka na sadaka katika kanisa yako, katika kanisa lako yanahitaji matengenezo. Watoto wako wanahitaji matengenezo katika swala la matoleo. Mke wako anahitaji matengenezo katika matoleo. Hata mme wako anahitaji matengenezo katika matoleo. Wewe baba unayenisikia, kamsaidie mke wako awe ni mtu wa matoleo, akafanye matengenezo.
Mama, kamsaidie mume wako, ana mapato makubwa, lakini mapato makubwa anayoyapata harudishi kama alivyobarikiwa. Mapato makubwa katika mshahara, mapato makubwa katika kazi, mapato makubwa katika shughuli za mikono yako. Haya yote yanahitaji matengenezo. Wakati mwingine matengenezo unaweza ukasema mbona ninafanya hivi kwa ukamilifu, lakini sivyo kama ulivyobarikiwa na Bwana. Wakati mwingine unakuta unarudisha zaka milioni 10, sadaka milioni 10, sadaka milioni 10 umerudisha kwa mpango. Lakini kuna wengine wakati mwingine anarudisha zaka milioni 10, sadaka milioni 5, haujarudisha kwa mpango, panahitaji matengenezo. Kwa hiyo Hezekia alikuwa ni mfalme, alikuwa ni mtawala wa kufungua milango ya nyumba ya Bwana, na tena alikuwa ni mtu wa matengenezo, mtu wa kutengeneza. Huyo ndio Hezekia. Huyu Hezekia alikuwa na miaka 25 alipoanza kutawala Yerusalemu. Sasa hebu angalia kwa umri wa sasa, mtu kupewa utawala kuwa kiongozi wa umri wa miaka 25 akatawala Yerusalemu sio jambo dogo. Kwa hiyo Hezekia huyu kwa umri wa miaka 25 akatawala Yerusalemu. Katika swala la kutawala Yerusalemu, huyu Hezekia ndipo alipoifungua hiyo milango ya nyumba ya Bwana na kufanya matengenezo. Bwana alimtumia kwa namna ya pekee. Hata sasa Bwana anaweza akakutumia kwa namna ya pekee ya kufungua milango ya Bwana, milango ya kazi yake, na kutengeneza katika matoleo yako ulionayo kwa namna ya pekee. Kwa hiyo Hezekia akatawala akiwa na miaka 25, akatawala Yerusalemu. Alikuwa ni kijana, tena huyu kijana ambaye alikuwa ni mzaliwa wa mfalme Ahazi. Mfalme Ahazi aliyekuwa muovu kabisa. Hebu angalia kijana anayetoka kwa mfalme ambaye alikuwa ni muovu kabisa, anaitwa Ahazi. Hili halikuwa ni jambo, halikuwa jambo la kawaida. Halikuwa ni jambo la kawaida hili. Kwa kuvunja vunja huyu Ahazi, mambo aliyokuwa yafanya, na vunja vunja vyombo vyote vya ibada katika nyumba ya Mungu, tena alivikatakata vyote na kisha akifunga milango ya nyumba ya Mungu. Kwa muda wako ukisoma kitabu kile cha Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 28 mstari ule wa 24, habari zote utazipata hapo. Mfalme aliyekuwa muovu Ahazi, ambaye alivikatakata vyombo vya nyumba vya Bwana na kuvivunja vyumba vya nyumba ya Bwana. Lakini tunaona ya kwamba kijana wake huyu alikuwa ni wa namna ya pekee, huyu kijana ambaye Bwana alimtumia kwa namna ya pekee, aje mambo makubwa kuliko kawaida. Na tunaona ya kwamba hata hawakumtolea Mungu wa Israeli sadaka katika patakatifu, maana walipaharibu mahali pa ibada. Huyu Ahazi hakufanya yaliyo mema na ya adili machoni pa Bwana. Kwa hiyo katika maisha haya lazima uangalie ya kwamba, je, unapofanya mambo ambayo unaona Bwana kukuagiza haujafanya kwa adili, na shida ni uadilifu. Na katika swala la uadilifu utawakuta wengi tunaanguka. Uadilifu katika urudishaji wa zaka na sadaka ni changamoto kwa wengi. Hata katika familia yako urudishaji wa zaka na sadaka ni changamoto. Uadilifu wa urudishaji wa zaka na sadaka kwa kanisa lako ni changamoto. Kwa hiyo Ahazi alikuwa ni mtu asiye wa maadili, asiyetenda mema, kufanya uovu na mabaya katika nyumba ya Bwana. Unapobarikiwa na Bwana ukaacha kurudisha zaka na sadaka kwa uaminifu, umeacha mambo ya adili ambayo Bwana alituagiza. Na Bwana anasema ya kwamba leteni zaka kamili ghalani mwangu, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, muone ya kwamba kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia mibaraka tele. Ikiwa Bwana anasema leteni ghalani mwa Bwana zaka na sadaka, nani anayekanusha la Bwana agizo hilo? Na unapoacha kutekeleza, umeanguka katika uadilifu. Bwana ananiangalia kwa makini, Anakuangalia kwa umakini. Wale wanaotekeleza agizo lake na wale wasiotekeleza agizo lake. Wale wanaotekeleza agizo lake wanatenda kwa uadilifu katika urudishaji wa zaka na sadaka kwa ukamilifu, na wale ambao hawarudishi zaka na sadaka kwa ukamilifu wameanguka katika agizo la Bwana. Na kuna wengine wanasema ya kwamba unajua, siwezi kurudisha zaka, siwezi kurudisha sadaka kwa kuwa sina imani na kanisa, sina imani na viongozi, mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Tunaona ya kwamba kuna mambo yanayotendeka, viongozi wanalaumiwa, viongozi wanafanya wanavyotaka. Sikiliza mpendwa msikilizaji na mtazamaji, zaka na sadaka si ya viongozi, zaka na sadaka si ya watu wengine, zaka na sadaka ni ya Mungu. Anayetoa agizo ya kwamba liletwe ghalani mwake ni Mungu mwenyewe. Swala la viongozi kufanya tofauti, swala la watu kufanya tofauti, hilo achana nalo. Wewe mrudishie Mungu sehemu yake aliyoagiza. Kama kuna mambo mengine mtu atafanya tofauti, anajichumia hukumu mwenyewe. Timazi ya amana inanitaka, inakutaka kutekeleza uadilifu wa agizo la Bwana la kuleta ghalani mwake, ili ibada yako iwe kamili machoni pa Bwana. Kunajua kuna watu wanadanganyika sana katika dunia ya leo. Tena wengine wanawashawishi watu wasirudishe zaka hedi kwa sababu ya changamoto zinazoonekana katika kanisa. Changamoto hizi hazitakwisha, zitazidi kuwepo, lakini hatuwezi kuacha kurudisha zaka na sadaka hedi kwa ajili ya changamoto. Kama una swali, toa swali lako, uliza swali lako, hoja zako ziweze kujibiwa. Lakini swala la kuacha kutekeleza agizo la Bwana, huo ni uasi mkubwa. Usikubaliane kuungana na waasi wanaosema ya kwamba kazi ya Mungu inakwenda ndivyo sivyo, mambo yanaonekana ndivyo sivyo. Hili ni kanisa la Bwana na kauli ya Bwana haitabadilika. Anaposema leteni ghalani mwa Bwana, hakuna atakaye kanusha. Ole wako wewe unanisikiliza, wewe unaweka chachu mbaya ya kuwafanya watu waweke migomo kutorudisha sehemu ya Mungu kwa ukamilifu. Sehemu ya Mungu lazima irudishwe. Kuing'ang'ania sehemu ya Mungu, hiyo ni hatari kubwa ya kuanguka katika mambo ya uadilifu. Uadilifu wako ukoje katika matoleo? Uadilifu wangu ukoje katika matoleo? Hilo ni jambo la kujioji na ni jambo la kutafakari. Tusiwe kama mfalme Ahazi. Ahazi alianguka katika swala la uadilifu, na hii ilikuwa ni changamoto ambayo ni kubwa kuliko kawaida. Ahazi akufanya yaliyo mema ya maadili machoni pa Bwana. Ibada yake ilikuwa machukizo kwa kuwateketeza wanawe motoni na kufukizia uvumba katika bonde la mwana wa Hinom badala ya hekalu mbele za Mwenyezi Mungu. Hii ilikuwa ni habari mbaya kuliko maelezo, na wengi ndio tunafuata njia za Ahazi. Unapobarikiwa, badala ya kufungua milango ya nyumba ya Bwana na kutengeneza matoleo yako yaonekane ya kwamba yanafuata mambo ya adili yale Bwana anayoyahitaji, ili chakula kiwemo katika nyumba ya Bwana, ili kazi ya Bwana isonge mbele. Wengi tusipoangalia na kufanya tathmini, tutaanguka kama Ahazi alivyoanguka. Tutakuwa machukizo, tutafanya machukizo makubwa kama Ahazi alivyofanya machukizo makubwa katika nyumba ya Bwana. Badala ya ibada yake kukamilika, badala ya kutengeneza ibada yake kwa namna ya pekee, Ahazi ya kufanya hivyo machoni pa Bwana, na matokeo ya Ahazi tunayaona yalikuwa ni mabaya. Nahitaji niwaambie ya kwamba ndugu msikilizaji na mtazamaji, tusipofuata kile Bwana anachotaka, matokeo yake na miisho yetu itakuwa ni mibaya kuliko maelezo. Watu wanaong'ang'ania zaka na sadaka ya Bwana bila kurudishwa, miisho yao itakuwa ni mibaya. Bwana alipotoa agizo, hakuna wa kukanusha agizo la Bwana.
Kila atakayetekeleza agizo la Bwana ataitwa mkubwa katika uzima wa milele. Yule ambaye atakayekanusha bila kuzingatia agizo la Bwana ataitwa mdogo katika uzima wa milele. Swala ni uchaguzi wako. Bwana sio dikteta. Bwana hatawali kwa mabavu. Kila mmoja na uchaguzi wa kutenda kama Bwana atakavyo. Lakini na ushauri kwako mpendwa, unapokwenda kwenye ibada, nenda na ibada iliyokamilika ya matoleo yako. Nenda na ibada ya matoleo ya zaka na sadaka kwa ukamilifu. Hata kama ukubarikiwa kwa siku hiyo, kwa juma hilo, kwa mwezi wako, usisite. Nenda na moyo wako. Mungu akubariki unapotekeleza jambo hili kwa makini, jambo hili kwa uelevu na kwa weledi, injili itasonga mbele. Kamilisha ibada yako. Hilo ni swali unalotakiwa kujiuliza. Je, matoleo yako, je, vitu unavyopeleka machoni pa Bwana katika ghala yake inakamilisha ibada yako? Bado nakutia moyo, nafasi unayo ya kutekeleza. Tekeleza kwa ajili ya Bwana, tekeleza kwa ajili ya utume. Hautabaki kama ulivyo. Nenda katika ibada, siku ya ibada, na matoleo ambayo yamekamilika, na matoleo ambayo yanategemeza kazi ya Bwana, na matoleo ambayo yanakuandaa kwa umilele, na matoleo ambayo yanawaandaa wengi kwa umilele. Bwana akubariki, Bwana akujalie, Bwana akuwezeshe, Bwana akusaidie. Inawezekana kutekeleza, kufanya matengenezo, kufanya na kufungua milango ya nyumba ya Bwana kwa kupitia matoleo ya zaka na sadaka. Kila ulicho nacho utabarikiwa. Bwana akubariki katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amen. Na tuombe. Baba, mbariki yule msikilizaji na mtazamaji, kabariki biashara yake, kabariki kazi yake, kabariki mashamba yake, kabariki mifugo yake, akabarikiwa anapokwenda katika nyumba yako, aende kwa ukamilifu, kuleta matoleo kwa ukamilifu, katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu tunaomba, amen.